Bo. Tumbo tena. Angalia kule kwa refresh ya corona tu asante. Nyema refresh lakini wewe acha kwanza. Huyu bwana siku ulikuwa na kazi ya kwa kanisa. Mama ile refresh kidogo kidogo. Njoo na ikala pale. Ikala pale. Mmoja ananiambia vipi? Nani? Unasema?
Papa, mimi nakia jua hii mguu yangu jana nilikia chikuta accident zote zinafaka zinazoea kwa mguu. Kisha nakoka kitu kekana nyota siweka likia na nini niko atia mafuta mekangali na makashaka sana.
Na mguu wako ni ya gauche ni ya droite. Hii ni mguu gani?
Ndio na mimi jana nilikuwa nawaza hii ni ya droite.
Hii ni mguu gani? Ya mamako inavimba ni ya?
Inakuwa ya gauche.
Ya gauche. Ya gauche. Na hii kitu nimeotaka siku. Ndio tuambia kani kweli. Panda kwa hiki. Huyu naye masapazia mastatiki ni kichwa kwa.
Kwasa kilonda ilianza
Na hii sasa hata sasa kilonda. Na hii njoo hii. Pale pale kule kidole. Ile kidole ya mwisho ndio inavimbaka hapo nani? Au ya mbele.
ndio ilikuwaka ile ya kabambi.
Na hii ni ya kidogo. Maladie héréditaire. Bon. Roho Mtakatifu asante. Hawezi kuzoea na niko kwa hii familia ya zamani vile sana ya kwa prophet Roho Mtakatifu. Tosha ile mguu yako. Unatosha kila kitu cha kurizi katika hii mguu hakitakuwepo tena katika jina la Mungu hai. Thank you Lord. Nimeipoteza pia hii nayo katika jina la Mungu hai. Usikilize kwanza kama na Mungu anasema.
Ndio ingali na lu.
Okay, tia mikono juu, Holy Spirit, my Lord. Sikiliza tena.
Ingali na lu.
Tia tena, nenda kanyaga mamako pale kwa ile kidole yako. Na wewe
Kwa sie mugulu iko saa vile kunyengelele nje kwa pita kwa luma sana.
tia mikono juu. Tia mikono nisikie.
Niende.
Unaona yule mtu?
Niko saa iko na ubaguzi. Japo nilifika hapa nilikuwa napenda nifike kwa Mungu hapendi.
Nani yule?
Umwe iko hapa.
Ah. Sikiliza mgulu. Kama ya Luka, kama ya Yesu ananiambia tu.
Yana luma kwa lumio mwe.
Tia mikono juu. Funga macho. Maumivu mtoke mule sasa katika jina la Yesu. Sikiliza.
Naishi.
Bo, wewe niambie sasa.
Inaisha maumivu ndani.
Tia mikono juu. Roho Mtakatifu asante. Katika jina la Yesu Mungu hai, maumivu mtoke mule sasa na maladie héréditaire itakuwepo tena. Mtoke mule. Holy Spirit. Tia mikono juu. Maumivu mtoke bala sandara badishitika. Maumivu mtoke mule katika jina la Yesu Mungu hai. Shusha usikilize. Na wewe
Namna faka hata nijifunze sana fika msale examen matière napotea.
anza mwanzo.
Kichwa inanilumaka sana na hata nijifunze sana fika msale examen matière napotea.
Saa hii kwa luma.
Ndio.
Tia mikono juu. Funga macho. Kichwa toka mule. Holy Spirit katika jina la Yesu Mungu hai. Sikiliza. Funga macho.
Nasikia napunguka kadogo.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Funga macho. Sema thank you bali sini tapo shine. Holy man speak. Sikiliza sasa.
Inapunguka kadogo hayaishi.
Sema tena Yesu asante.
Yesu asante.
Ruka mara tatu. Ruka tena. Tena. Nenda hapa hivi. Kwa pasia hivi. Sikiliza pale.
Naishi. Yesu asante.
Mama, ulisema kama upepo na wewe haukusikia kwa radio.
Ndio.
Ulisikia wale wote walikuwa sema mle unawajua? Eh?
Ndio. Kichwa mbo Sasa nilitokea kule kwa nilikuwa naikala, sasa niliingia kumstari nilikuwa sikia mimi napoteza akili. Kisha saa hii nasikia akili na mimi moyo inaanza piga mbio mbio.
Tia mikono juu. Funga macho. Okay. Roho malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho amani, ingia moyo wake ipate amani bila kupiga piga katika jina la Yesu Mungu hai. Sikiliza.
Piga piga. Yes.
Unasema?
Ingana piga piga.
Tia mikono juu tena. Holy Mayanda kapra sando rubush. Fungula macho, ingia pale pembeni. Sikiliza sasa.
Omwe hivi.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Niko tuna 5 minutes tunaenda. Wewe ni nini? Ornella kwanza tumalizane na wewe. Sogea mbele pale.
Ningali na pupa.
Funga macho Holy. Tia mikono juu. Father. Ile maana shika basi. Shusha. Sikiliza sasa tena.
Inatulia kidogo, tumbo na kichwa ndio viko vinaluma.
Mara ngapi unafika hapa?
Leo ndio turu ya kwanza.
Utakia tena dimanche nimalize kichwa na tumbo. Patia mwingine.
Na mimi nasikia roho inanikosesha amani sana na kuwa na pupa sana mpaka leo.
Njoo ilituma wanakunyola kipara. Walikunyola ndio nimesogea mbele.